Kwa Mwarabu miezi 2 ama mwezi ashaanza kujishasha. Oh, Waarabu wangu ni wazuri. Oh, Waarabu wangu si wabaya, wananipenda. Eh, sister, sumalize hata miezi 3 jamani, ujue kama utakaa ama utarudishwa. Hii kupendwa, nakwambia hawa watu huwa wanawapenda tu ile kuwapima akili. Hakuna watu wanaojua kupima watu akili kama Waarabu. Mwarabu huweza kukuficha yani tabia zake hata miezi 3 usijue tabia zake. Kaka umjue. Hao watu huwa wako na ile plastic smile, wanaweza kukusmailia wajione mzuri, waone ni wazuri na wana uzuri wote. Jana tungoenda kazi sasa, ile kumaliza tuko nini, tunkaa hapo nje. Hatutaki kukaa kwa nyumba ya Arabu, manake huwa wanajipitisha pitisha, tunkaa hapo nje.
Guys, ukienda mahali inafaa ujue nini ilikuleta. Ukienda mahali ujue nini imekupeleka hapo. Wakati mwingine ukienda kwa hizi nyumba za Wayahudi, mind your business. Sababu gani? Wakati tunakaa nao tunaona tumezoeshana sana, tunaona ni kama tumekuwa sasa ni kama watoto wao, ni kama wajukuu wao, ni kama sasa tumekuwa watu wenye sisi ni watu wa familia. Kitu ya kwanza ujue hawa watu wako na roho ya mawe, sababu mawe hakuna glue inayeshikisha mawe, hakuna fundi wa kushona mawe. Hii mawe ikishapasuka imepasuka. Hao watu wako hivyo, mawe ikishapasuka imepasuka. Wakisha kukataa wamekukataa. Hata kama umewaambia wewe ni orphan, kama umewaambia wewe hauna bwana, hauna mama, hauna wala baba wala nini, hakuna siku watakuhurumia. Wakisha kukataa wamekukataa. Wakati wewe unachukua nafasi yako, unakaa nao chini, unaanza kuwaelezea, mimi sina wazazi, mimi sina watoto, mimi niko na watoto 10, mimi niko na watoto 20, mimi sina bwana, mimi sina. Unakuanga unafikiria nini? Wacheni to mind our business guys, sababu vitu kama hizo wakisha kusoma wamekujua, ndio wanaanza kukumistreat. Wakishaanza kukutesa hivyo, utakuja tena kwa mtandao uanze kusema oh, hapa ni kubaya, oh, nchi hii, hiyo nchi ni mbaya, wanatesa watu sijui nini. Hawatesi watu. Wewe umechukua maisha yako ukawapa, sasa wameitawala. Hakuna vile utarudi nyuma waambie oh, kunaenda hivi nilikuwa na hakuna. Sasa hapo ushachukua maisha yako umeanika kabisa. Na ndio unapatanga watu wengine hata wakisikia wanauza figo huko nje, watakuchukua waende wauze figo, ukufe ukufe, hiyo sio hasara kwao, sababu wanajua huna hata wewe hauna faida. Penye umetoka hauna wazazi, hauna hata watoto, ama uko na watoto wako na mama na kwao, ama uko na kwako, ama hauna kwako, hauna bwana, uko hivyo peke yako. Wewe unafikiria sasa ndio wanataka kukusaidia, na kumbe ndio umejitupa kwa moto ile ya kuotea mbali. Guys, wacheni to mind our business. Ukiwa mgeni huku haujui chochote, kuja kwa inbox yangu. Kama wale huwa wanakuja kwa inbox yangu wanajijua, ama uweke hapo namba yako ni kuadd kwa grupu zangu, ama unitafute, enda kwa comment uniambie nataka niongee na wewe, mara hiyo hiyo nitakufuata. Kama hujui vile huku wanakaa, watu wanakaa, nitakufunza polepole. Kama unataka usaidizi nikupe, nitakupea maombi, nitakupea usaidizi, maisha iendelee. Wacheni kujianika kwa hao watu. Kuna groups huku nje unaweza ukaambia mtu kama una mambo yenye unapitia, kama unataka kutoka kwa hiyo nyumba, na si ati unatoka unakemboi, hapana. Mimi huwa sikemboishi watu. Utoke urudi ofisini, utoke uende kwenu. Hivyo basi. Uende.